Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amevunja bodi ya shirika la reli Tanzania TRC. Aidha, Rais Samia ametengua uteuzi wa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali TGFA Mhandisi John Nzulule. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Rais amemwelekeza Katibu Mkuu Kiongozi kuhakikisha kuwa makatibu wakuu na watendaji wakuu wote wa taasisi za serikali wanapitia kwa kina taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, kujibu na kuzifanyia kazi kwa haraka hoja zote zinazogusa maeneo yao. Vile vile, Mheshimiwa Rais ameelekeza kuwa watendaji wote watakaobainika kuhusika na uzembe au ubadhirifu wachukuliwe hatua za kisheria. Ni taarifa ambayo imetolewa na Zura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya maamuzi haya siku chache baada ya kueleza ubadhirifu mkubwa uliofanyika kwenye ununuzi wa ndege mpya ya mizigo serikalini.
Lakini makusudi mawizara mnachelewesha makusudi ili riba i accumulate, ukilipa riba uweze kunegotiate. Sasa makatibu wakuu, maafisa masuhuli, tutakabana koo kwenye hili. Haipendezi kila ripoti ya CAG kuna malipo ya riba. Imagine bilioni 418 riba unnecessarily, malipo hayana tija. Hizi bilioni zingekwenda kwenye sekta gani? Tungezipeleka kwenye umeme, tungepeleka umeme kwa watu wangapi? Tunahangaika kutafuta pesa ya umeme, huku tunalipa malipo bila riba. Mijitu ipo tu, haina uzalendo, haijali, wana accumulate riba, wanalipa wapate na cha kwao. Kikupeleke wapi? Kikupeleke wapi? Utazikwa nacho? Kitakwenda kukuombea huko kwa Mungu hicho unachoiba. Basi tu akili ya mwanadamu ya ajabu ajabu. Kwa hiyo kwenye malipo ya riba, naomba wale mnaosimamia muwe wakali. Hakuna sababu ya kulipa riba. Na juzi juzi hapa nilisema contractors wadogo hawa wa ndani, sheria ya serikali inasema malipo yatafanywa ndani ya siku 90. Contractor anamaliza kazi, analeta certificate yake mapema, mdogo wa ndani anasubiri umlipe aendelee na kazi yake. Unachelewesha kwa sababu una lindo la siku 90. Asipofanya kazi unamgeukia, unaenda kusema umeshindwa kufanya kazi. Sijashindwa. Na tutaleaje makontrakta wa ndani tusipo walipa pesa zao haraka haraka? Lazima tulipe haraka haraka, ile nani ya siku 90 iondoke, walipwe. Kwa sababu kama una mradi ina maana pesa tayari unayo, umetoa contract, pesa unayo, unalipa ya kwanza na kuleta certificate, unamlipa ya pili ili aendelee na kazi yake. Sasa mnapochelewesha contractors wadogo wadogo hawa, mawili yanatokea. Mzunguko wa fedha chini unakuwa mdogo, watu wanapiga kelele. Sababu ukimlipa contractor mdogo, na yeye huyu ndio anayekwenda Kariakoo, huyu ndio anayekwenda kununua bia, huyu ndio anakwenda kununua sijui saruji nini, mzunguko wa fedha unakuwepo. Lakini serikali mnabana na siku 90, huyu mnamweka na njaa, kazi inachelewa. Hii sio sawa. Naomba sana wasimamizi mulisimamie hili. Malipo bila kuomba risiti nilishalisemea. Kasoro katika utekelezaji wa miradi. Tuna wasimamizi wa miradi kila wizara, kila sekta ina wasimamizi wa miradi, lakini bado makasoro kadhaa yanatokea. Kuna kasoro zinazotokana na force account, zile zinatokea ad hocly, kwa sababu tunapotaka kujenga madarasa Novemba, Januari watoto waingie pale, ndio tunakwenda sasa force account sijui nini, haya mwalimu mkuu simamia. Mwalimu mkuu hajui uzito wa tofali, hajui saruji kiasi gani kichanganywa, hajui chochote, lakini yeye ndo kapewa kusimamia. Unaona? Lakini kwa sababu mwalimu mkuu anasimamia, halmashauri kule they are not happy, walitaka wapewe wao wapate kuzichepusha pia. Kwa hiyo wanafanya vigingi, mwalimu huku ashindwe kazi yake, ubora wa kazi usiwe mzuri. Kwa hiyo huku nako tusimamieni vizuri. Sasa hiyo inatokea ad hoc pale kwenye miradi ambayo ina haraka, lakini kwenye miradi mikubwa, miradi inayojulikana imepangwa ya maendeleo, bado kuna matatizo. Hapana, Nadhani wale mnaotusaidia kusimamia msimame, hebu nanyi oneni uchungu na hii fedha ya serikali. Au kama upotevu huu ni benefits kwa wao wanaosimamia, basi iwe imetosha. Wameshachukua ngapi? Hawajashiba tu. Lakini nadhani tumezubaa kwenye punitive measures. Hatuchukui hatua. Hatuchukui hatua kwenye adhabu. Ingekuwa tunachukua hatua yasingeendelea. Kwa hiyo majalada TAKUKURU, CAG we huna majalada lakini unampelekea DPP, naomba spidi iwe kali. Zikionekana hatua zinazochukuliwa za adhabu, labda mwendo huu utapungua. Wasitegemee rais nitatoka huku na mjeledi nende nikachape watu huko ndio adhabu zenyewe. Hapana, adhabu za kisheria zimewekwa, fuateni sheria, chukueni hatua ili fedha hizi zisipotee. Kwa mfano manunuzi ya Kishikwambi 10 billion extra, na hii si hapa tu, yaani mtindo, miradi yote engineering estimates zinakwenda kule juu unnecessarily. Unnecessarily. Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, 37 million dollars. Invoice imekuja 86 million dollars. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet aliyepokea na kuletea serikalini hii ilipo ndio invoice tumepokea. Stupid. Wewe ulipopokea umechukua hatua gani? Umeuliza nini? Umefanya nini? Hakuna mambo kama ukilitizama kwa undani, hii ile ongezeko limeanzia huku ndani. Kuna watu wameongea huko. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Na nadhani hao wanaopokea hizo invoice wakazileta kwa raha zao kabisa serikalini watupishe. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Kama wanafaa angelifanyia kazi huko, akalihoji, akasema nililipokea hivi, nimelihoji, nimeambiwa hivi, lakini mimi bado naona tufanye hivi. Huyo unamuelewa. Lakini apokee kwa raha zake tu. Aenda serikalini, kuna hiyo invoice imekuja, vifaa vimeongezeka baada ya COVID. Pumbavu. Haiwezekani. Sasa haya yapo mengi. Yapo mengi, mawaziri tusaidieni huko. Tusaidieni, wasiwadanganye. Tusaidieni na makatibu wakuu. Over invoicing ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba tufanyiwe kazi. Kasoro za mikataba ndio hizo, over invoicing na mambo mengine. Mikataba mingine jamani. Mikataba hii ina aina zake. Unajua kabisa mkataba wa aina hii hauwezi kuwa na vifungu hivi vikawa ndani ya huo mkataba. Lakini unaukuta mkataba wa aina hiyo na kuna kifungu cha ajabu ajabu kimo ndani ya huo mkataba ambao hakipaswi kuwemo kwenye huo mkataba. Lakini imepita kote njia zote na mkataba ukaenda ukafanya kazi, na sasa waliofanya kazi wanadai ni kimkataba, ni kimkataba, kwenye mkataba ipo. Sasa unawapa watu wengine, hebu someni mkataba. Sema mkataba mama haukupaswa kuwa na vifungu hivi. Sasa namuuliza ilikuwaje vikaingia? Wanaangaliana machoni. Dhambi zetu sisi wenyewe. Sisi wenyewe tunaua nchi yetu. Sisi wenyewe. Unaruhusu vifungu vya ajabu vinaingia kwenye mikataba isiyopaswa. Kwa hiyo huko kwenye mikataba kutizameni vizuri. Mashirika ya
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.